Dhahiri. Ni kwa kiasi kile ambacho kitakachokuwa cha mtu kujiweka uchi. Ukijiweka uchi kiasi hiki mpaka hiki, basi unavunja sheria za Mungu. Kiasi hiki mpaka hiki unavunja sheria za Mungu, na ukifa na hali hiyo itakutosa na kukupeleka katika moto wa Jahannam. Dhahiri. La budda an yakuna musahiban, la budda an yakuna musahiban lilhijabi, basi hakuna budi awe ni mwenye kusuhubiana dhahire na kuvaa hijabu, au awe ni mwenye kujiunga moja kwa moja kuvaa hijabu, itiqada anna hadha al-amal, kwa kuitakidi ya kuwa hakika bila shaka amali hii inama huwa al-imtithalu liamri llahi subhanahu wa ta'ala, ya kuwa kufanya hivyo ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahiri. Lakini vile vile ndiyo alhishma, ndiyo hishma ya mwanamke kuvaa hijabu, ndiyo hishma kwake. Walhaya, na ndiyo haya. Dhahiri. Walafaf, na ndiyo kutosheka. Walkarama, na ndiyo utukufu. Dhahiri. Falawalu, basi la kwanza, alhijabu duna alakhira. Dhahiri. Alhijabu duna alakhar. Dhahiri. Hijabu kujistiri. Dhahiri. Bila dhahiri, bila ya kujistiri na vinginevyo, mwili wako, utu wako, heshima yako, la yanfa'u, hainufaishi. Unaweza kumkuta mtu anavaa hijabu vizuri kabisa, lakini ukifika usiku anaweka hijabu pembeni, anakwenda kwenye mabaa, anakwenda kwenye majumba ya starehe. Ikifika tu kule anachukua hijabu yake anaitia kwenye mfuko. Hiyo hainufaishi. Walafaf, na kukinahi baadhi ya mambo. Walhaya, na mtu kuwa na aibu. Duna alhijab la yakfi.
Bila ya kujistiri na hijabu haitoshelezi. Dhahiri. Wa aqsama subhanahu wa ta'ala, na ameapa Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu ni wake, ya kuwa fala wa rabbik, ninaapa dhahiri, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hawatokuwa na imani mpaka watakapokuwa pale umekufanya kuwa Mtume Muhammad wewe ndiyo hakimu kwa magomvi ambayo yaliyotokea kati yao. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasipate katika nafsi zao harajan, wasipate tabu, mimma qadaita, kutokana na hukumu ambayo utakaokuwa umeitoa, wayusallimu taslima, na wajisalimishe moja kwa moja. Dhahiri. Kwa hiyo kama ni kweli sisi tunampenda Mungu, sisi tunampenda mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni lazima kwanza tuswagike na tuyafuate yale yote aliyotuelekeza na kutufundisha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi tawfiq.